Mimi sasa hivi nina degree mbili, lakini kuna mtu nilisoma naye akinipigia simu lazima nipokee. Nilisoma naye, nilikaa naye dawati moja.
Na ile degree atakiwa avuliwe.
Mimi nisiseme kama nina degree mbili kwa sababu una cheti cha darasa la saba na mimi niseme bwana sisi tuna vyeti vya darasa la saba.
Ana akili sawa sawa huyo?
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Mwijaku hata ndege hajawahi kupanda. Usha kuona Mwijaku kaposti hata picha amepanda ndege?
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Naona simpati.
The number you're calling is not reachable at the moment.
Yaani kwamba Diamond anakuja na kubwa, kubwa kuliko. Yaani mpaka sasa hivi Diamond ndio mshindi. Yaani mpaka sasa hivi Diamond ndio mshindi. Na kile kilichokuwa kimetolewa pale akapewa Burna Boy, lile ni kombe tu, ni kakidude tu amepewa hivi. Lakini sisi tunajua mshindi wetu ni Diamond Platnumz kwa sababu majority, watu wengi, namba kubwa ya watu wamempigia kura Diamond. Na hivyo vote tumeviona sisi wenyewe. Unajua kuna mshindi kushinda mpaka nyie mkaona kwamba huyu bwana ndio mshindi. Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi mshindi wetu sisi ni Diamond na we are proud of him. Hatua ambayo ameipitia Diamond Platnumz mpaka sasa hivi, kuna wasanii ambao ni nguli, wasanii wakubwa hapa Afrika au East Africa, hata nje ya Afrika bado hawajafika kwenye ile hatua. Lakini Diamond tu ni kijana mmoja kutoka katika familia ya chini, familia ya maskini, wahangaikaji, amefika mpaka pale juu. Hiyo yote ni kutu inspire sisi vijana kwamba kila kitu kinawezekana. Diamond alichokifanya na anachoendelea kukifanya, kila mtu amekiona, mpaka watoto wadogo. Diamond amekuwa ni mtu wa kujituma muda mrefu sana. Diamond sio sasa hivi tu ameanza kuonekana. Alianza kuonekana ni kijana mpambanaji tokea kipindi hicho, hata kabla hajatoka. Yaani ukisikiliza historia yake kwa kina Bob Junior ndio utaelewa kwamba Diamond ni mtu wa aina gani. Alafu ni mtu yule go getter, yaani kwamba kile lazima niende nikakipate, lazima niende nikakifanikishe. Kwa hiyo siri ni kujituma, na si yeye tu, watu wengi sana wanaojituma lazima watoboe. Na ndio maana yeye anajituma sana, kila siku hatulii nyumbani. Yule ana gari la kifahari, sio gari, ana magari ya kifahari, ana nyumba ya kifahari, ana akisema na pesa pia anazo, akisema atoke aende akaenjoy sehemu ana uwezo wa kuenda, lakini hivyo vote huwezi kumkuta amekaa kwenye hivyo vitu, ana relax. Muda mwingi yuko kwenye ndege anasafiri, mara yuko Marekani, mara yuko huku, mara kaenda Nigeria, mara amerudi, mara yuko Kenya, mara wapi, hatulii. Amefika mbali, lakini still bado anaendelea kupambana, aendelee kwenda mbali. Kwa hiyo hicho ndio kinachomfanya mpaka anafanikiwa. Yeah.
Sawa, mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kukosa tuzo, maneno yamekuwa mengi sana kwenye mtandao wa Instagram kwamba Diamond Platnumz kapata aibu. Kwamba Diamond kapata aibu kukosa tuzo. Wewe unaona kwamba Diamond kaaibika kweli kukosa tuzo?
Hapana. Hao wanaosema wao Diamond ameaibika, mbona wao hatujawaona pale? Kwa sababu kitendo tu cha, kwa sababu BET kwanza wamemweka kama icon, amesimama pale juu yani. Tayari ile kwetu ni ushindi. Wale waliokuwa nominated wote ni washindi, ni wanajua, lakini tulikuwa tunamhitaji tu mtu mmoja pale juu yao, ndio maana akachukuliwa yule. Lakini Diamond pia ni mshindi kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye amesimama katika kile kinyang'anyiro kwa Afrika nzima. Best East African, I mean best international act, amesimama yeye, yuko pale juu. Kwamba katika watu waliotajwa na yeye ametajwa, it means kwamba dunia inamtambua, kwa sababu ukisimama katika Black Entertainment Television ambayo ndio hiyo BET, katika platform ile, kwamba wewe ni tayari unafahamika kidunia. Kwa hiyo Diamond anafahamika kidunia tayari, sisi kwetu ni ushindi. Yes.
Kumekuwa na maneno mengi sana, baadhi ya watu wamekuwa wakipinga mafanikio ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Wao Diamond kuto kuchukua hii tuzo, wameona kwamba wao ndio ushindi. Hao wanaopinga maendeleo bila kujua kwamba kama unamdondosha Diamond basi unaudondosha mziki wa Tanzania kule kimataifa. Kwa sababu huyo ndio mtu pekee mwenye qualities za kufika pale juu. Hamna mwingine mwenye qualities za kufika pale juu. Kama amefika yeye afu unamdondosha, nani aende sasa? Wengine wote hawafuzu, wanafuzu yule kule. Kwa hiyo sasa hawa ndio wanaprove ujinga wao. Kuna watu wanaprove ujinga kwamba mimi nina wasiwasi na Mwijaku, kuanzia elimu yake, kuanzia yeye mwenyewe utashi wake na jinsi anavyoyaenda mambo, na ni kwa nini mpaka Clouds Media wakampa nafasi pale ya kuwa mtangazaji.
DC wa Instagram
Anajiita yeye, ana UDC gani? Hana hata research moja kichwani ya sisi tukaanza tuanze kumuita DC. Nani asha kumtunukia chochote? Mwijaku hana hata tuzo yoyote hata ya familia yake. Yaani
kwamba mimi ndio DC wa Instagram.
hana Instagram ya wapi? Instagram ya nchi gani? Sio ya kwetu sisi. Sisi huku tuna ma-DC wa Instagram wapo, kwa wanajulikana, wanafahamika. Kwa hiyo Mwijaku tusimbebe hivyo. Yaani yule tumchukulie ni mtu fulani tu ambaye alichanganyikiwa. Yaani kama Mange tu.
Kama Mange tu, ni Mwijaku na Mange yote baba mmoja mama mmoja hao. Yeah.
Mange Kimambi.
Kimambi na Mwijaku akili zao wao wale wale tu. Yeah. Kwa hiyo tusifate maneno ya kwa sababu tu ukiangalia wewe unaendaje kumpinga mtu ambaye unaona huyu ndio icon ya nchi yako afu unaenda kumpinga. Yeah.
Mwijaku alianza mapema sana kumpa ushindi mwanamuziki kutoka pale Nigeria, Burna Boy.
Kwa sababu hajitambui na alikuwa anajaribu kuconvince watu, lakini mwisho wa siku watu walio convince Mwijaku hawajafikia idadi ya watu ambao wamempigia kura Diamond. Diamond kapata kura nyingi sana kuzidi Mwijaku alivyokuwa ameongea. Kwamba kwa nini Mwijaku anakaa kwenye media na anafanya vitu ambavyo viko controversial na maisha ya halisi ya Mtanzania, kwa sababu sisi tumeachiwa uzalendo bwana. Huo ndio urithi wetu tumepewa na hayati baba wa taifa. Kwa nini Mwijaku anakwenda against? Kwa hiyo ni mtu ambaye hatufai. Sasa kwa hiyo anatakiwa apigwe objection. Huyu anayeenda kupotosha mpaka watoto wadogo kusema kwamba Diamond hajui kuimba afanye nini, aende akafungiwe na yeye. Kwa hiyo waziri Mheshimiwa Bashungwa, naomba usimame kwenye hili. Mwijaku hatakiwi kusimama kwenye media.
DC.
Ana UDC gani Mwijaku?
Anakwambia ana degree.
Ipi? Ipi inatakiwa ichunguzwe na ile degree inatakiwa avuliwe. Kwa sababu kwanza anapotosha umma, alafu kwanza anakidhalilisha chuo cha UD. Sana sana amesoma UD. UD wanatoa degree za vile. Tuchunguze basi degree za UD. Huwezi ukampa mtu degree atoke baada ya kwenda kuelimisha jamii afu anakwenda kuipotosha jamii. Anafanyaje sasa?
Umekaa ukatafakari kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz hajawahi kumjibu Mwijaku? Kwa nini?
Mwijaku nafikiri ana akili sawa sawa. Wote tunajua Mwijaku amechanganyikiwa. Kumekucha, kumekucha jamani eh. Nini sasa? Baba mtu mzima na familia yako unaacha watoto ndani unakimbia barabarani kumekucha kwa sababu Diamond amekosa tuzo. Ana akili sawa sawa huyo?
Mwijaku ameamka saa 10 usiku anasema oya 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 oya. Nini?
Afu apokonywe hata ile account ya Instagram. Kweli?
Mwijaku na Burna Boy wanafahamiana?
Wanafahamiana wapi? Mwijaku hata ndege hajawahi kupanda. Usha kuona Mwijaku kaposti hata picha amepanda ndege? Hata kusafiri Mwijaku hajawahi kutoka hata nje ya Dar es Salaam. Sisi tunamjua Mwijaku vizuri, sema tumeamua kukaa kimya. Hajawahi hata kusafiri Mwijaku. Burna Boy amemjulia wapi? Kwanza Burna Boy nafikiri anamjua Mwijaku. Hapo unajua Tanzania tunajidharaulisha sana. Mtu kama Mwijaku ndiye anatufanya sisi wote tuonekane hatuna akili, kumbe ni mtu mmoja tu nchi nzima ndo ambaye hana akili. Na mwingine yuko huko Marekani kazi yake kupiga piga, oh dada wa taifa. Na udada gani?
Mwijaku anakuambia kwamba maombi yake yamejibiwa.
Ana maombi gani? Kuna Mungu anaweza kumsikiliza Mwijaku?
Aliomba Diamond asipate tuzo na imetimia.
Nani? Tunatakiwa tumbani kwenye media sky hapo. Naona simpati.
The number you're calling is not reachable at the moment.
Yaani kwamba Diamond anakuja na kubwa, kubwa kuliko. Sio BET. Sio BET. Diamond anakuja na kubwa, achana na BET.
Muonekano ule muonekano wa Diamond Platnumz ulionaje pale kwenye red carpet?
Diamond alikuwa tofauti na wasanii wote peke yake. Nafikiri hata BET wenyewe wakaja wakaona huyu jamaa ataiteka, ataifunika hata na BET yenyewe.
Kwa jinsi alivyokuwa amevaa.
Jinsi alivyo. Kwanza alifunika wasanii wote Diamond. Cha kwanza alivaa kiculture. Akaupeleka utamaduni wetu kule. Akawakilisha kabila la Wamasai. Wewe ushawahi kumuona nani kaondoka? Hata Mwijaku mwenyewe ushawahi kuona kavaa Kimasai? Hana akili hiyo. Hayuko conscious namna hiyo. Diamond anakwenda kwa sababu ya ubunifu kila siku. Umeshanielewa? Yeah. Na ndio maana anakwenda.
Sawa, bwana Mondi kama Mondi, Simba kama Simba hajafanikiwa kuchukua tuzo. Kitu gani afanye, ajipange nini ili awamu nyingine aweze kuwania tuzo kwa mara nyingine?
Yaani sisi kwetu sisi tuzo kaichukua. Kwa upande wetu sisi ni ushindi tosha. Lakini aendelee na juhudi yake hiyo hiyo ambayo anayo sasa hivi, ambayo anaifanya kila siku, na ataendelea kufika mbali. Yeah.
Wasanii wengine wajifunze kitu gani?
Wajifunze kujituma kutoka kwa Diamond. Sababu Diamond ndio msanii mkubwa. Na wao wajifunze kutoka kwa Diamond na wao wawe wakubwa. Asante.
Kuna kipya kinakuja siku za karibu?
Yes, kuna kipya kinakuja.
Nidokezee kidogo.
Sasa hivi tuna program yetu ya comedy. Yeah, nipo na comedians wenzangu na pia tunataka tushtue mji. Yaani kwamba kuna kitu ambacho ni kikubwa sana kwa sababu nina comedian mmoja nataka nimuintroduce kwenu nyinyi, ni mdada huyo ambaye director yangu yuko pale, Mr. Lambert.
Mimi sasa hivi nina degree mbili, lakini kuna mtu nilisoma naye akinipigia simu lazima nipokee. Nilisoma naye, nilikaa naye dawati moja.
Na ile degree atakiwa avuliwe.
Mimi nisiseme kama nina degree mbili kwa sababu wewe una cheti cha darasa la saba na mimi niseme bwana sisi tuna vyeti vya darasa la saba.
Ana akili sawa sawa huyo?
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Mwijaku hata ndege hajawahi kupanda. Wewe ushakuona Mwijaku kaposti hata picha amepanda ndege?
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.